Leo Global Jamii tumefika hapa maeneo ya Majumba Sita jijini Dar es Salaam kwa kijana Hamadi, kijana ambaye mapafu yake yamesinyaa, lakini pia moyo wake umehama kutoka upande wa kushoto kuelekea upande wa kulia. Ni tatizo ambalo limebadilisha maisha yake kwa namna moja au nyingine, unaweza kuona pale ambapo tutakuwa tayari tumemfikia. Lakini pia mtazamaji, kupitia Hamadi unaweza kuchukua dakika yako moja kumshukuru Mungu kwa pumzi ambayo amekujalia, kwa sababu yeye anasema kwa muda wa wiki moja anatumia umeme wa 50,000 kwa vile vifaa ambavyo anavitumia kwa ajili ya kumpatia oxygen. Nikukaribishe sana, mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Kamonga, na sasa hivi tunaelekea kwa Hamadi kuona ni namna gani ambavyo wewe Mtanzania unaweza kumsaidia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia.
Kupitia mateso anayoyapitia kijana Hamadi Awadhi, basi tujifunze kushukuru kwa pumzi ya bure ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ni kijana mwenye umri wa miaka 28. Anasumbuliwa na tatizo la kusinyaa kwa mapafu, lakini pia moyo wake umehama kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia. Ni Mtanzania ambaye hapumui kwa njia ya kawaida kama ambavyo tunapumua mimi na wewe. Anatumia mashine ili kumwezesha kupumua vizuri zaidi. Inaelezwa kuwa endapo atakosa mashine hizo ambazo zinamwezesha kupumua, basi mwili wake hubadilika rangi na kuwa wa bluu kabisa.
Nilikuwa naumwa, yani homa ziniishi, nilikuwa na homa, nachoka kuna muda. Kwa ile hali ikawa inaenda inaenda, dakika ya mwisho nikaa najua ba moyo. Watu wakaniambia bwana tatizo ba moyo au chembe. Kwa hiyo nikaenda kwa madokta bingwa wa mitishamba wenye wanaotambulika tambulika kina Mandai hawa. Nifika kule wakanicheki kule, wakaniambia bwana, matatizo ya moyo, moyo wako umekuwa mpana, si una mafuta. Sasa moyo wangu una mafuta. Basi wakanianzishia tiba. Ndio akaniambia una pressure, una sukari. Basi wakanianzishia tiba, lakini siku nazidi kwenda nikaa nazidi kuchoka, nikaa siku nyingine nachoka kabisa, napelekwa hospitali ya Kitunda ile hivyo hivyo. Lakini baada ya siku hali ikazidi kabisa kwa mbaya, nikaa sijiwezi, ndio nikapelekwa Amana. Nikapelekwa Amana wakanifanyia check up pale, wakaniambia kwamba na maji ubavuni. Kwa walivyonyonya kunitoa maji akuta sina maji, wakamaanisha vidonge vya kifua vya TB hivi, lakini baadaye hali ikaendelea kwa mbaya. Sasa wakanipeleka Mloganzila Hospital, kama inabidi tukufanyie transfer Dr. Bashiri, akanipeleka Mloganzila. Lakini fika Mloganzila ikazidi mbaya, wakaniweka sehemu maalum, nikaanza kufanyia uchunguzi, kufanyia vipimo vile moyo, nikagundulika sina moyo, moyo una mafuta, pressure sina, sukari sina. Wakaja gundua kwamba moyo wangu sema umehama, umetoka kushoto umekuja kulia, na vile vile wakasema mapafu yako yamesinyaa, yani kama na makovu mengi, kwa mapafu yamesinyaa, lakini pindi chote ni katika oxygen. Basi wakajaribu wakanahangaika na mimi kunitibia pale mwaka na nadhani soka sola, akanitibia sana, lakini dakika ya mwisho akasema kutokana na madokta wengi wamekuja, wengine wanatoka Muhimbili, madokta bingwa, kwa sababu na maisha yako huwezi kuishi bila kuwa na oxygen, kwa inabidi upate oxygen ili uweze kwenda nyumbani, ndio maisha yako yatakuwa hivyo. Wakanirudisha hadi hapa nyumbani na kupatikana mtungi huu. Hii mashine inatumia umeme. Umeme ukatika, natumia mtungi. Basi ndio maisha yangu. Lakini wenyewe wakasema kwamba kutokana na maisha yako ya hali ya chini, ukipata msaada ukienda India na unaweza ukapona.
Pole sana.
Fika India vitu zangu tatibika. Kwa hiyo kuna madokta bingwa wanaweza kanisaidia tatizo langu. Peke yake tukuishi hivi Ni changamoto kubwa sababu sitoki nje, muda mwingine chooni, siendi chooni, choo changu mimi ndani. Changamoto ni hizi vitu ninavyovitumia hivi. Hii mashine yani sawasawa umeoa wake watano au sita, hii mashine. Yani kwamba hii mashine kwa wiki sio chini umeme shilingi 50,000 natumia. Huu mtungi ukiisha mpaka unajaziwa unafika sio chini ya 40,000. Huu mtungi ukitumia siku tatu nne umeisha. Kwamba umeme ukatika kusema utumia asubuhi mpaka jioni, kwa hali yangu mimi ni siku tatu tu umeisha. Lakini bado madawa nayotumia na gharama sana. Kwa hizo ndo changamoto kubwa zinazonisumbua. Mwanzo wakati sina matatizo mwenyewe kwa ajili yangu mwenyewe nafanya biashara zangu. Nilikuwa mwenyewe nafanya kazi zangu ndogo ndogo za hapa na pale, nikijumlisha biashara zangu za familia yangu, kwa sababu nilikuwa hata hapa nilipohamia sio nilipokuwa naishi. Nilikuwa naishi Kitunda huko. Nilikuwa tumechukua nyumba upande. Nilikuwa naishi, lakini sasa baada ya maisha kwa magumu ndo tukasogea hapa. Na hata bado changamoto ya kodi na kila kitu. Sababu sasa sifanyi kazi, mimi ni mtu wa nyumbani. Nadhani kwa Tanzania wanaonitazama au walioniona kwenye mitandao sio mgeni. Kwamba ombi langu ni ile ile, wasinichoke. Kwamba bado support sijapata ya kutosha. Kwamba kikubwa kinachonisumbua ni umeme. Niliomba hata kama hizi kampuni za umeme TANESCO ama kampuni ya oksijeni, basi TANESCO iweze kunisaidia, waangalie wananisaidia vipi kutokana na hali ya umeme. Kwa sababu kama umeme ndio unanikosti kikubwa umeme, sababu nafika stage umeme nakuja gharama kubwa kwangu. Kwa umeme ndio kikubwa kinachoniumiza, mawazo mengi yanayokuja, umeme, kodi, hivyo ndio vitu vinaniumiza, kwa sababu umeme unapoisha muda mwingi naomba nani yangu nataka nilipe 60,000. Sasa 60,000 hauna. Sasa wenzako wapangaji wenzao wanavumilia, nao binadamu wanachoka. Hii aina moja ya dawa 25,000 hii. Hii kama naipuliza, hii ndio inanisaidia kupata pumzi. Hii naweza nikatumia wiki naisha. Na hii hivyo hivyo. Hii natumia wiki naisha. Kuna madawa ya kumeza design tofauti tofauti, kwa sababu inabidi ninunue kwa jumla kimoja kimoja na kwa sio rahisi. Na dawa aina nyingi. Na dawa aina nyingi sana natumia zote. Hizi tena baadaye ambazo nazozitumia zote. Na dawa tofauti tofauti aina nyingi ambazo natumia zote zina gharama kuzipata kwake, na zote zinakuwa zimeisha. Kwa ni mtihani ambao unaopitia. Kumbote madawa kwenye ndoo mle kuna madawa kote.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa anakoishi Hamad, Bwana George Mtambalike, na hapa anafafanua zaidi hatua ambazo wamezichukua kama mtaa kwa tatizo alilonalo Hamadi.
Njia pekee ya kumsaidia ya kwanza kabisa ni kupitia wadau wote wa Samaria Wema kama nyie hivi Global TV mmefika kwetu kutukimbilia. Najua mmeguswa na shida ambayo anayo mgonjwa wetu. Najua mtaitangaza na watu wengine wataona na hatimaye pengine huenda anaweza kupata msaada. Kama mtaa tumewasiliana na balozi wa India, tumewasiliana na mwambata wa balozi wa India upande wa afya Dr. Goroka, tukamweleza shida hii, akasema basi tutayarishe taarifa zake za vipimo na picha zake ili kusudi hatimaye aweze kuona uwezekano, kama kuna uwezekano wowote katika hospitali mbalimbali za India na wataalamu mbalimbali kama wanaweza kutoa usaidizi wa aina yote ile. Jambo hilo tunalifanya, tutampelekea, tutacompile data zake vizuri, tutazipitisha serikalini, halafu tutazipeleka India.
Hicho ndio kwa sasa tumeweza kukifanya, lakini mgonjwa huyu anahitaji faraja sana. Bahati nzuri anaongea tu vizuri akiwa na gesi, lakini baada ya hapo kwa kweli inakuwa shida. Ni kijana ana familia, ni kijana ambaye ameoa, ana mke. Naitwa George Shinga Mtambalike, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.